Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tumekuwa na taarifa mbalimbali sana kuhusu aliyekuwa mdhamini wetu wa Simba, Mzee Hamisi Kilomoni. Mzee Hamisi Kilomoni ambaye sio mdhamini wa Simba tena, amezunguka kwenye vyombo mbalimbali vya habari akijinasibu kwamba yeye bado ni mdhamini wa Simba na anaongea kama mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa Simba. Sasa alikotupeleka sisi tulikuwa hatutaki kwenda, lakini kwa sababu Simba ni taasisi, unavyozidi kuongea mambo ambayo ni tofauti na taasisi, na kilichoumiza zaidi, anapewa wasaa kwenye vyombo ambavyo ni vikubwa sana vya habari. Sisi tunaona hili lazima tulizungumze na jamii nzima iweze kuelewa. Na leo nimekuja na barua, nitawapeni hizo barua kuonyesha kwamba Mzee Hamisi Kilomoni sio mdhamini tena wa Simba, na hizi ni barua ambazo zimetoka kwenye taasisi ya serikali, kwa sababu kuna watu wengine mpaka leo hawaamini, wanafikiria kwamba uongozi mzima wa Simba, bodi nzima ya Simba, wanachama wote wa Simba wanasema uongo, ila mzee yule ndiye anasema ukweli. Sasa leo mimi naomba niwape taarifa sahihi na nikuonyesheni kwa barua ni kwa jinsi gani huyu mzee sio mdhamini tena wa Simba. Barua ya kwanza ambayo nitaonyesheni ni hii barua. Hii barua tarehe 11 Oktoba ikitoka kwa anaitwa Administrator General, nafikiri ni kabidhi wa CEO wa serikali. Barua hii nitagawieni, sina kopi za kutosha, lakini nitapiga picha muione hii barua. Imeenda kwa Simba Sports Club Dar es Salaam Registered Trustees, na hii inahusu Trustees Incorporation Act Cap 318 RE 2002, Notification of Change of Trustees Form T14. I acknowledge receipt of the Form T14 dated 13 August 2017, ndio tulimwandikia, together with minutes of annual general meeting, pamoja na muhtasari wa kikao cha wanachama na CV kwa Kiswahili mnahitaji wasifu wa new trustees and enclosures therein, the contents of which have been noted.
Wasifu.
Huyu anayezungumza huyu ni kabidhi wa C. The form as presented appears to be in order and the same has been placed in our records. The following are the present trustees: Abdul Wahab Abbas, Ramesh Patel, Professor Juma Athumani Kapuya, Adam Idi Mgoi. Naomba barua hizi mzichukue, mtoe, mpige pige picha siku hizi, mtoe kopi ziko tayari. Kwa Tanzania Oktoba 2017 kwenda kwa Simba. Sasa unakumbuka huyu mzee wetu, sisi Simba tunamheshimu sana, tunamheshimu sana kwa sababu Simba tunaheshimu wazee. Alifungua kesi mahakama ya Kisutu. Sasa kufungua kesi mahakama ya Kisutu kule, wakili wetu walisema huyu mzee hana locus standi, hana sehemu ya kufungua kwa sababu tayari ameshafanya nini? Ameshavuliwa udhamini, sio mdhamini tena wa Simba kuanzia tarehe 11 Oktoba 2017. Kwa hiyo akifungua kesi kwa niaba ya wadhamini hana hiyo nguvu tena. Kwa wakili wa mzee Kilomoni au anaitwa Bin Attorneys, imesainiwa na Respisa Shengoma, wakili wake akawaandikia barua, sawa, akawaandikia barua administrator kutaka kujua hivi ni kweli huyu mzee sio trustee. Wakili wake mzee nani? Mzee Kilomoni akaandika barua kuuliza kwamba kweli huyu mzee sio trustee, ile inaitwa search. Sasa Akajibiwa na kabidhi wasi ambayo tumeattach kwa akimwelezea kwamba sawa, nimepokea barua yako ya tarehe 1 Agosti ikiwa na contents zifuatazo, naomba nikujulishe kwamba hawa wafuatao ndio wadhamini wa Simba: Abdul Wahab Abbas, Ramesh Patel, Profesa Athumani Chuma Kapuya, Adam Idi Mgoi. Unaona hii kitu? Kwa hiyo wakili wa mzee Kilomoni akajibiwa na kabidhi wasi wa hiyo ilikuwa tarehe 8 Novemba. Baada ya kujibiwa, wakili huyu huyu akaijulisha mahakama ya Kisutu, akamwandikia hakimu mkazi wa Kisutu, attention Honorable Simba, kweli wamejiridhisha kwamba sawa, wadhamini wa Simba ni hawa waliotajwa kwenye na Administrator General. Sasa hebu pimeni sasa, pimeni katika hali hii, pimeni na vyombo vya habari ambavyo mnampa entertainment huyu mzee. Sio mdhamini wa Simba, na anajua sio mdhamini wa Simba, lakini anatumia nafasi kudanganya watu, kudanganya vyombo vya habari. Sasa leo tunawapeni hizi document, na sisi kwa sababu tunajua anafanya makusudi, tulichokifanya kwa sababu bodi ya Simba ilikuwa haina kamati ya maadili, tulichokifanya maamuzi ya bodi ni kwamba tumewapeleka kwenye kamati ya maadili ya TFF. Sasa kamati ya maadili ya TFF itamuita, itamhoji, atajieleza na sisi tutakwenda kutoa ushahidi, kwa sababu sisi hatupendi malumbano. Tumenyamaza muda mrefu, tumevumilia muda mrefu, mpaka kwenye mkutano wa uchaguzi alikuja tukampokea, mpaka kwenye mpira anakuja tunampokea, lakini hafati taratibu na sheria za nchi. Wenye mali ni wanachama waliamua kubadilisha trustees wakamtoa, na mwanasheria wake akathibitishiwa kwamba we kweli sio mdhamini, na anajua sio mdhamini, lakini ameendelea kupita kudanganya watu kwamba yeye ni mdhamini. Kwa hiyo naomba hizi document mtasijua muandike ukweli. Sasa akiongea yeye kama mtu mwingine aongee, lakini kwamba yeye ni mdhamini wa Simba, nafikiri ukurasa huu tumeifunga, kwa sababu haya sio maneno yangu, hizi ni barua zimetoka kwapi? Kwa serikali, Administrator General. Kwa hiyo nimewaiteni hapa kuambieni jamani, hebu tuendeni vitu vya maendeleo. Kuna vyombo vikubwa sana vinalaumu maendeleo, hatupige hatua, hatuendelei, lakini vyombo hivyo hivyo vinakumbatia vitu ambavyo havina kichwa. 2017 na tarehe 8 Novemba alijulishwa kupitia wakili wake aliyefungua kesi mahakama ya Kisutu kwamba yeye sio mdhamini wa Simba. Kwa hiyo kuanzia Novemba 8, 2017 hali yote aliongea kwamba ni mdhamini ni kwa makusudi, kwa sababu anajua kama hali halisi kwamba yeye sio mdhamini. Na kama angekuwa na shaka atajua hilo, angeenda Rita, mbona hao wananiambia kwamba si mdhamini ni kweli? Wangemjulisha mzee, kwa kweli wewe sio mdhamini. Lakini maadamu mahakamani alikuwa anatumia wakili yule yule, wakili yule ndiye alienda kufanya search, kwa sababu sio kama Rita ilimtafuta, wakili ndiye alienda kufanya search ili ajulishe ukweli kwamba Simba hoja wanayotoa mahakamani ni kweli. Akaambiwa ni kweli, na akamjulisha hakimu, bwana, ni kweli nimegundua huyu mzee sio nani, sio mdhamini. Na ukishakuwa sio mdhamini, kesi umefungua kama mdhamini, umekosa locus standi na huna tena cha kushtaki. Kwa hiyo nimeona wajulishe hayo. Huu ukurasa wa huyu mzee tumeufunga leo kwa sababu ndio hali halisi iliyopo.
Subscribe MCL Digital.